Wa kutupa. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukitazama hapa, anazungumza vizuri ya kwamba nitazungumza kwanza hii mistari miwili, tuitazame kwanza kwenye kitabu kile cha Ezra. Anasema basi maakida wetu na wawekwe kwa ajili ya mkutano wote na watu wote walio katika miji yetu. Maakida tunazungumza viongozi. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba hao viongozi wawekwe kwa ajili ya mkutano wote. Lakini anasema na watu wote walio katika miji yetu, waliooa wanawake wageni, na waje nyakati zilizoamriwa. Bwana Yesu asifiwe. Hapa palikuwa kuna kosa limefanyika la kuabudu miungu mingine na kuoa wanawake wageni nje na kile ambacho Mungu alikuwa amewaamuru. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona ya kwamba sasa wakawa wameitisha mkutano na vitu vingine vikaendelea pale. Lakini tunachotaka tukiokote hapa, anasema na waje nyakati zilizoamriwa. Bwana Yesu asifiwe. Zilizoamriwa na nani? Zilizoamriwa na Mungu. Ndio maana pale mwisho anazungumza, anasema hata Mungu atakapo ghadhabu yake itakapokwisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata ghadhabu yake itakapokwisha. Ukitambua hili utagundua ya kwamba hata maombi ya toba uombi tu kwa sababu na ukamaliza pale unapoona wewe, unamaliza pale Roho Mtakatifu anapokuambia kwamba sasa inatosha. Bwana Yesu asifiwe. Hata maombi unapoomba uombi ukaisha tu, kakatisha tu, unaimaliza pale ambapo Roho Mtakatifu anakuambia sasa inatosha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anaingia katika maombi ya toba. Hapa walikuwa wanaingia kwenye kutengeneza, wanaingia katika kutengeneza, lakini kuna nyakati zimeamriwa kwamba fanyeni hiki, fanyeni hiki, ndio hasira yangu itapungua, itaisha juu yenu. Bwana Yesu asifiwe. Piteni hapa, toeni na toleo hili, toeni na sadaka hii, ndio hasira yangu itaisha. Neno la Mungu linazungumza mahali pengine, linasema usifanye haraka kuondoka uweponi mwa nani? Bwana Yesu asifiwe. Usifanye haraka. Yaani wewe unaimba tu pa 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 dakika mbili. Umekatisha, umekumbuka maharage yanaungua, unakimbilia maharage. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaomba dakika mbili, tengeneza mazingira kama unahitaji kukaa na Mungu ili usikie sauti yake. Tulishazungumza wakati fulani, ukasema kuna watu pale Mungu anataka sasa aongee, ajibu na yeye, maana tunapoomba tunapeleka hoja zetu mbele zake na yeye anatupa ya kwetu, ya kwake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa pale tunapompa, tumempa mengi pa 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 pa, tumemaliza safari, tumeondoka. Hatujakaa kwa utulivu kusikiliza na yeye anasema nini. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa je, tunatambua ya kwamba kuna wakati wa Mungu kuzungumza na wakati wa mimi kuzungumza? Hivi chukua mfano, mtoto wako anakuja pale nyumbani, baba, ninahitaji kalamu, nahitaji penseli, nahitaji daftari, nahitaji kifutio, nahitaji kichongeo, nahitaji sijui begi. Kitabu kile cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza. Neno la Mungu linazungumza vizuri pale likisema ya kwamba katika nyakati kila jambo limeamriwa litokee kwa nyakati zake. Huwezi ukapanda leo mahindi ukasema nataka nivune leo leo, nichome leo leo. Hapana. Bwana Yesu atusaidie sana. Huwezi ukapanda leo ukasema naanza kupalilia, utazifukia zile mbegu ardhini. Bwana Yesu atusaidie sana. Badala yake utasubiri ziote uanze kupalilia ukizikwepa. Bwana Yesu asifiwe. Na huwezi ukapalilia saa hiyo hiyo ukataka uchukue malimbuko upeleke nyumbani mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake kuna wakati pia wa kutoa malimbuko ulioamriwa, na ukipita huo wakati utapata tena malimbuko ya kutoa. Badala yake utakutana na sadaka nyingine inaitwa fungu la kumi na mavuno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunakuta ya kwamba kila kitu kimeamriwa kwa wakati wake. Kwa kila jambo kuna majira yake Na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa, wakati wa kuua na wakati wa kupoza, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga, wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza. Kama nikiona ya kwamba ninakulia kumezidi kuongezeka, nijue wakati wa kufurahi umekaribia. Nikiona usiku umezidi kwenda, nijue ya kwamba pambazuko limekaribia. Bwana Yesu asifiwe. Nikiona ya kwamba nyakati ngumu zimezidi kuwa nyingi, dhiki imezidi kuwa kali kwenye maisha yangu, nijue ya kwamba hata furaha imekaribia. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo maana tunasema ya kwamba hata habari za Yesu Kristo kuja, tukiona ya kwamba maasi yanazidi kuongezeka, jua ya kwamba na Yesu Kristo kuja kumekaribia. Tulizungumza wakati fulani ya kwamba maasi yanapozidi kuongezeka, Yesu Kristo mwenyewe alisema ya kwamba mkiona watu wenyewe kwa wenyewe hawapendani, mtu na mtoto wake wana, lakini maasi yanapozidi kuongezeka, Biblia inatuambia ya kwamba ndipo ambapo hata nyakati za kuja kwa Yesu Kristo zinaongezeka. Hivyo basi niwe na tumaini na kuendelea kung'ang'ana na Yesu Kristo, nitambue kabisa ya kwamba huu ni wakati ninapaswa kuhakikisha nailinda imani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona hapa anazungumza ya kwamba hata kuna wakati wa kulia na wakati wa kucheka. Unayelia leo, kumbuka ya kwamba kucheka kuna karibia. Uliyepoteza leo, kumbuka kupata kuna karibia. Bwana Yesu asifiwe. Anasema wakati wa kutupa mawe na wakati wa kukusanya hayo mawe, wakati wa kukumbatia na wakati wa kutokukumbatia. Kuna mambo ambayo yanakuwa kwenye maisha yetu katika wakati fulani, na wakati mwingine lazima tuyaachie ili tuweze kuvuka hatua nyingine ya maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu ambao tunakuwa nao kwenye maisha, wakati mwingine lazima tukubali waondoke ili uweze kuvuka hatua nyingine ya maisha. Mfano, mtoto wako anapotaka kwenda kuolewa, Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa zamani walikuwa wanalia, wa sasa wanashangilia kwa kuwa wametambua hili somo la wakati. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sijui ni wametambua au ni imekuwaje, sijui. Bwana Yesu asifiwe. Lakini walikuwa wanalia. Sasa kuna wakati unamkumbatia yule mtoto pale ndani, mwanangu, binti yangu, sijui nini, sijui nitaweka na unaweka na bastola pale mlangoni, unaweka na nini na mbwa mkali pale. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna wakati machozi yanakutoka kwamba sasa nenda tu, hata kama nina bado natamani nikae na wewe, lakini wakati huu sio ule. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako wakati huu sio ule. Hata kama unampenda kiasi gani yule mtoto, ili apande hatua nyingine ya kimaisha, ili afanikiwe katika hatua nyingine. Biblia inazungumza kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza, sura ile ya pili mstari wa 24, inasema kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake na ataambatana na mke wake, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Ukisoma kwenye Zaburi inazungumza vizuri pia ya kwamba sikia e binti, wasahau watu wa nyumbani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Sahau watu wa nyumbani mwako na Bwana wako atautamani uzuri wako. Ili autamani uzuri wako lazima usahau watu wa nyumbani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwasahau ili mume wako, ili mke wako, ili mwenzi wako afurahie katika ndoa. Ni lazima wasahau watu wa nyumbani mwako, wasahau na marafiki. Bwana Yesu asifiwe. Ili ule upendo uimarike. Kwa hiyo lazima mimi kwenye maisha yangu nitambue ya kwamba kuna nyakati za kukumbatia na nyakati za kuachia, za kutokukumbatia. Bwana Yesu asifiwe. Sio kila kitu kwenye maisha unayoandika, sio kila kitu kwenye maisha ni cha kukumbatia milele, cha kuwa nacho milele. Kuna kingine, kuna wakati kitaondoka ili nivuke hatua nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Na sio kila mtu ambaye utakuwa naye milele. Kuna wakati mwingine inabidi muachane ili maisha yaendelee, upige hatua nyingine.
Haleluya. Haleluya. Hebu tusome kitabu cha Mwanzo, tutaelewa hapo. Kitabu cha Mwanzo sura ya 25 mstari wa 21 mstari wa 8 hadi wa 21. Ni mistari mingi kidogo, lakini tutasoma kwa kurukaruka. Tusoma tu, karibu.
Biblia inasema mtoto akakua akaachishwa kunyonya. Ibrahimu akafanya karamu kuu siku ile Isaka alipoachishwa kunyonya. Sara akamwona yule mwana wa Hajiri Misri ambaye alimzalia Ibrahimu anafanya dhihaka.